Ulizeni maswali. Nishike mimi yote.
Bongo Zozo, umetoka South Africa, Simba imefanikiwa kwenda hatua ya fainali. Kama wewe unaisapoti Tanzania, umejisikiaje kuwa kwenye historia ya Simba kwenda hatua ya fainali?
Yaani mimi nimefurahi sana. Nisaidie na bendera, shika bendera, shika bendera ili nishike hizi vizuri. Ya mimi mwenyewe nimefurahi sana kwamba Simba ilikuwa inawakilisha taifa, kwa sababu kama mnavyoona mimi sio upande mmoja wala wengine, isipokuwa mimi ningewashauri wananchi siku ya leo wakubali, wafurahia mafanikio ya Simba kwa kuwa hawana vita nao. Vita ipo kwenye ligi kuu. Pale wameenda kuwakilisha taifa. Simba leo na jana weekend hii ni sifa la Tanzania, ndio maana nimeenda, ndio maana nimevaa kitaifa kwenda kushabikia. Uzuri pale uwanjani vibe ilibamba, ilikuwa noma sana. Yaani Watanzania wana fujo, lakini fujo isiyoumiza.
Walipoteka Afrika ya Kusini ikawa kama wako nyumbani.
Yaani kabisa mpaka mashabiki wa South Africa ndio walikuja kutupongeza. Sisi tulionyesha mfano jinsi ya kufurahia mpira, kufanya fujo, lakini mwisho wa siku Watanzania watu wa amani, ikawa amani, hatukufanya chochote kibaya kile. Kwa raha sana kwenda pale kushabiki Simba walivyowakilisha taifa.
Bongo Zozo, Simba imeenda hatua ya fainali. Umeitazama mchezo, unaona wanafikia hatua gani? Kwa hapa walipofika, namna umewatazama wakicheza, unaona unaweza kulileta kombe hapa nyumbani?
Kombe tayari iko nyumbani, mbona imeletwa hapa? Kwa sababu finali inachezwa hapa, kwa kombe imeletwa hapa, lazima kombe ipo njiani kufika hapa.
Bongo Zozo.
Kwa hiyo sema Morocco nataka kwenda, unaona, kwa sababu Simba isingeweza kufika finali bila mimi. Haya, fujo isiyoumiza.
Asante Bongo Zozo.